الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad alayhi afdal salatu wa atamu taslim, naendelea na DARSA yetu katika kitabu Tauhid, na leo tuko katika babu falamma atahuma salihan ja'ala lahu shurakaa fima atahuma, al-aya al-A'raf 29 aya. Yani kauli yake Allah aliposema falamma atahuma saliha, zama alipowapa wao mtoto mwema, jaala, basi wakao ili wale, yani mke na mume, lahu, kwa mtoto huyu, shurakaa, washirika, fima atahuma, kwa kile ambacho Allah kawapa wao wawili. Sura Al-A'raf. Yani wanamuomba Allah, Allah ukitupa saliha sisi mtoto mwema, basi kuna bila shaka tutakuwa wenye kushukuru. Lakini sasa falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka, basi wakamjalia ya Allah shirika, fima atahuma, katika vile ambavyo Allah amewapa. Qala Ibn Hazm, amesema Ibn Hazm, ittafaqu ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin li ghairi llahi, wamewafikiana juu ya uharamu kila jina ambalo mu'abbadin li ghairi llahi, anayeabudiwa yule anayeambatanishwa na mja ambaye asiyekuwa Allah, kama kusema kala ka abdi al-umri, yani mja wa umri wangu, wa abdi al-Kaaba, na mja wa al-Kaaba, wa ma ashbaha dhalika, na mfano hayo. Hasha Abdul Muttalib, sio Abdul Muttalib, isipokuwa hilo tu. Yani mtu ukisema wewe unasema hadha Abdul Kaaba, Abdul nani, sio Abdul Kaaba, Abdul Rasul, ni makosa. Abdul kwa Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Rauf, Abdul Ghafur, ni majina yake Allah tabaraka taala. Kwa hiyo mja ule uja ule unaegemezwa kwa Allah, hauegemezwi kwa kitu kingine kisichokuwa Allah, ni haramu. Unafikiana kwa hii. Wa an Ibn Abbas, na imepokea hadithi kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema lamma taghashaha, yani Adam, zama alipoingiliana naye, yani Adam kumwingilia Hawa, hamalat, basi alibeba mimba, faatahuma Iblis, akawajia wao Iblis, yani Iblis akamjia baba yetu Adam na mama yetu Hawa, akawajia Iblis, faqala, akasema inni sahibukuma, mimi ndio sahibu wenu, ni rafiki yenu, alladhi akhrajtukuma min aljanna, nilokutoeni nyie katika pepo, lituti'anani au la taj'alanna lahu qarnai il, yani anasema mimi ni mja wenu ambaye ni rafiki yenu ambaye nimekutoeni peponi, litu'inani, ili munitii mimi, au la aj'alanna lahu quranai il, au nitamfanya huyo atakayezaliwa katika tumbo lenu ni quranai il, yani rafiki wa huyu il, fayakhruju min batnika fayushbihu fayashuquhu, basi atatoka katika tumbo lako hali ya kuwa kampasua, atakuwa pande mbili. Wala af'alanna, na hayo hakika nitayafanya msiponitii mimi. Yukhawifuhuma, Ibilisi alikuwa anafanya hivyo ili awatishe Adam na Hawa, yani hiyo yule mtoto wampe jina lake wamnasibishie na yeye. Anasema samiyahu Abdul Harith, akayasikia Abdul Harith, samayahu, akamwita Abdul Harith. Wakamwita hivyo mtoto wa Abdul Harith. Fa abaya an yuti'ahu, wakakataa kumtii Ibilisi. Fa kharaja maitan, basi akatoka yule mtoto maiti, kafa kwa vituko vya Ibilisi ili wamtii yeye, akatoka yule mtoto maiti akawa kafa.
Thumma hamalat, kisha akabeba mimba tena. Faatahuma, akawajia tena Ibilisi Adam na Hawa. Fadhakara lahuma, basi akawatajia wao wale tena. Faadrakahuma hubbul waladi, basi yakawadiriki we mapenzi ya watoto. Fasamayahu Abdul Harith, wakamwita vile vile, wakamwita yule mtoto Abdul Harith vile vile. Falidhalika qawluhu ja'ala lahu shuraka, yani wakamwita Abdul Harith. Yani anasema fayashuqqu la fa'alanna, anasema yukhawifuhum, akawana hofu. Basi akasema samiyahu, muiteni Abdul Harith, muiteni hivyo. Hii inarejea kauli yangu ya mwanzo, muiteni Abdul Harith. Faataya faabaya, basi wakakataa, an yuti'uhuma, kumtii kwamba hatutomuita sisi Abdul Harith. Fakharaja mayitan, basi akatoka maiti amekufa. Thumma hamalat, kisha akabeba. Faatahuma, akawajia tena akawaambia. Fadhakara lahuma, akawatajia hayo hayo tena, akawaambia mnakumbuka nilikwambieni pale mwanzo kwamba muite Abdul Harith, lakini mlikataa, kwa hiyo katoka kafa, na huyu sasa msipomuita hata atakufa na yule mtamkosa. Kwa hiyo walivyoambia hivyo, faadrakahuma hubbul walad, yakawapata wao mapenzi ya mtoto, asife mtoto wao. Fasamiyahu, basi wakamuita Abdul Harith, wakamuita hivyo Abdul Harith kwa kumtii nani? Ibilisi. Kwa ndio wanataka umuite hivyo. Falidhalika, basi kwa hapo kauluhu, ndio ikaja kauli yake Allah, jaala lahu shuraka fima atahuma, walimjalia yeye Allah washirika katika kile alichowapa wawili hao. Al-A'raf ya 190. Rawahu Ibn Abi Hatim, amepokea hadithi hii amesimulia Abu Hatim, wala hu bi sanadin sahihi, na ana yeye kwa isnadi sahihi. An Qatada qal, amesema Qatada, shurakau fi ta'atihi, yani washirika katika kumtii Ibilisi, walam yakun fi ibadatihi, sio katika kumwabudu, kwamba ni maabudu, shirika katika kumtii tu kile alichotaka wakafanya. Wala huna aya na vile vile hiyo hakimu huyo bisanadin sahihi an Mujahid, kutoka Mujahid, fi qawlihi, katika kauli yake, la in atahuma saliha qala ashfaqa alla yakuna insanan wa dhakara maanahu an al-Hasan wa Sa'id wa ghayrihuma. Anasema ashfaqa, basi wakaona utabu hao, alla yakuna insanan, wasije kuwa insana, sio tena kana kama insanan, insana kwa maana wakuwa ni binadamu, kawatajia hivyo huyo Ibilisi. Wadhakara maanahu, na wakataja yeye maana yake, anil Hasan wa Sa'id wa ghairihima, maana hiyo hiyo akaitaja kutoka kwa Hasan na Sa'id na wasiokuwa hao wawili hao, wataja maana ya aya kwamba ni hivyo kwa sababu ya hawa Adam na Hawa walimtii Ibilisi katika hayo. Fihi anasema masail, ndani yake kuna masala mengi. Sheikh anasema alula, la mwanzo, tahrimu kulli ismin muabbadin li ghairi llahi, uharamu, tumejifunza uharamu wa kila jina ambalo litaambatanisha na mja asiyokuwa Allah. Thania, la pili, tafsiru aya, tumepata tafsiri ya aya. Ya thalitha, la tatu, anna hadha shirku fi mujarradi tasmiyatin, hii shirki hii ni kwa mujarradi wa kumuita tu, kumuita kwamba ile Abdul Harith kama alivyotaka wale na kuwatii wale. Lam yaqsudu haqiqatuha, hakukusudia uhakika wa shirki hasa. Arabia, la nne tulijifunza, anna ibda hibbatallahi lirajulin albinta sawiya minan ni'ami. Anasema anna hibbata Allahi lirajulin albinta sawiyatan minan ni'ami, yani mapenzi ya Allah kwa mtu mwanamme na mwanamke yapo sawa sawa, minan ni'ami, katika neema zake Allah. Wal khamisa, na la tano tulijifunza, dhakara salaf, kutaja wema waliotangulia, alfarqu baina shirki fi ta'ati wa shirki fi ibada, kwamba katikati ya shirki katika taa na shirki katika ibada. Wametaja pia kwamba hii haikuwa Ni taa ya kumtii katika kuita tu, lakini sio kumwabudu, tofauti hawakumwabudu. Hadha, DARSA yetu itaishia hapa insha Allah taala. Nitakuja kuendelea kesho katika mlango mwingine unasema babu qaulullahi taala walillahi alasmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayajzauna ma kanu ya'malun. Kesho tutasoma tafsiri ya aya hiyo na DARSA yetu itazungumzia hapo. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.